Ni simanzi na majonzi kufuatia kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niseme aliyekuwa, kwa sababu tayari Samia ameshaapishwa kuwa rais mwingine tena wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital, mimi naitwa Elias Solomon. Tuna exclusive interview leo hii na kocha wa Gwambina FC kwa maana ya Mohamed Badru. Nafahamiana naye kwa muda mrefu, pengine anaweza kuwa mgeni kwako, lakini alikuwa kule England, alivyorejea kaenda Zanzibar, Zanzibar akaibukia Gwambina. Tutazungumza naye mengi, lakini kwa kuanzia ni kukaribisha, karibu sana.
Asante ndugu yangu kwa invitation hii kuja kuongea na wewe leo. Nimefurahi kwanza mara ya mwanzo kuonana uso kwa uso, wakati tulikuwa tunajuana kwa muda mrefu.
Nafikiri mara ya kwanza unafika hapa.
Mara ya mwanzo kufika katika ofisi yenu hii na nimefurahi, naona mazingira yako sawa.
Wanasemaje Mwanza?
Mwanza kuzuri, Mwanza kuna utulivu, unaweza kukaa muda mrefu kufikiria jambo zuri la kufanya. Nafikiria nakukaribisha bwana, karibu sana.
Asante. Maamuzi, ningependa tuanze kuzungumzia maamuzi ya kuamua kutoka England na kurejea Tanzania, kuanza ku practice kiuhalisia taaluma yako ya ukocha yalitoka wapi?
Nafikiri maamuzi yako siku nyingi, lakini maamuzi always yanahitaji preparation, yanahitaji muda ili ufanikishe kile unachotaka kukiamua. Rasmi nimeanza sasa hivi kuja kufundisha katika ligi kuu ya bara, lakini before miaka 4 nyuma ilikuwa na practice Tanzania kufundisha. Nimefundisha Zanzibar, nimefundisha bara, hapa Azam under 20 ilikuwa nakuja kuwasaidia. Zanzibar nimefundisha timu kadhaa za ligi kuu kutafuta uhalisia katika kile nilichokuwa nakisomea na kipractice katika masomo yangu. So now nafikiri imefika muda wa kuweza kujitambulisha katika mpira wa Tanzania, mimi ni nani, nimetokea wapi, familia gani, na niweze kuprove kama niko right au niko wrong kwa kile nilichokuwa naamini naweza kukifanyia kazi katika mpira wa Tanzania.
Kabla ya kuongea kuhusiana na maisha ya Gwambina, namna ambavyo timu ilivyoikuta na ukaibadilisha, nimkumbushe tu mtazamaji wa Mwananchi Digital kwamba huyu ni mdogo wake na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Hafidh Badru. Aliwahi pia kuifundisha timu ya taifa ya Zanzibar maarufu kama Zanzibar Heroes. Amepokea kijiti, niseme hivi. Tuzungumzie sasa maisha ya ndani ya Gwambina, ulivyoikuta timu na hali ilivyo kwa sasa na matarajio yenu ni yapi, kwa sababu mnaonekana kutokuwa sehemu salama sana kati ya zile timu ambazo zinajipakatua zishuke daraja.
Kwanza nawashukuru sana viongozi wa Gwambina kuamini na kunifuatilia mimi mpaka kujikinaisha na kujua kama naweza kwenda kusaidia timu ya Gwambina. Nafikiria walifanya utafiti mkubwa sana mpaka kukinai na kujiamini na kuaminisha kuamini naweza kwenda kuwa mwalimu mkuu au head coach wa timu ya Gwambina kwa kuitoa pale ilipokuwa katika dangerous zone au alama nyekundu na kuipeleka katika level iliyokuwa ya uhakika kwa timu ilibaki katika ligi kuu. Hilo moja nawashukuru sana, na nafikiria kwa mapokezi yangu kwa wao, na mimi labda niwaaminishe kuwafanyia kazi yao kuibakisha timu ya Gwambina katika ligi kuu. Stage nyingine vile vile nashukuru sana kwa upande wa timu ya Gwambina, kwa upande wa wachezaji. Wachezaji ni wachezaji wa moja kwangu mimi wasikivu, na ni wachezaji wa moja waliokuwa wanauelewa wa kufahamu maelekezo kwa haraka. Sababu nimekuwa Gwambina muda mchache sana. Baada ya siku mbili ya tatu tumecheza game na Kagera Sugar. Nimeweza kufundisha timu siku moja kwenye pitch na siku mbili theory kwenye ubao, lakini exactly walikwenda kupractice tulichofundishana kwenye ubao kwa siku mbili na siku moja uwanjani, na tukapata suluhu ya moja kwa moja. Kwangu mimi ilinipa mwangaza au ilinipa mwanga mkubwa kuwa naweza kufanya kitu tofauti na kilichokuwa kinafanywa nyuma katika timu ya Gwambina.
Unaona mkapata matokeo na Mtibwa.
Baada ya mechi ya Kagera Sugar nilipata nguvu zaidi kuwa uelewa wa vijana uko vizuri, so nijaribu kucheza na psychology zaidi, kuenielewa zaidi na kufahamu nini nataka zaidi, kwa sababu ili ufahamu na ili ufanikiwe lazima kwanza ujenge imani na yule anayekufundisha na yule anayekwambia. Kujenga imani, mafanikio yanakuja. Nashukuru Morali nikaipandisha, uelewa ukaja juu, mentally ikawa iko vizuri, physically ikawa vizuri. So game iliyofuatia na Ruvu Shooting kwetu Mwanza, tukapata matokeo sio mazuri, tulifungwa goli 1-0, lakini watu wote walifahamu kuwa so now timu ina muhimu katika transformation na timu iliperform vizuri, lakini haikuwa siku yetu ya kupata na ushindi, tuliluzi goli 1-0. Lakini kwa kuwa nazungumza kwa wachezaji ni waelewa na ni wachezaji wenye uwezo mkubwa kwenye kufuata maelekezo ya mwalimu, tukatoka tukaenda kucheza tena na UF katika ligi kuu ya bara. Nashukuru maelekezo yalizidi kuwa makubwa, tukatoka na ushindi wa magoli 2-1. Tukatoka tena hapo hapo ugenini tukaenda kucheza Morogoro na Mtibwa Sugar. Nashukuru maelekezo yalikuwa makubwa zaidi ya hapo, tukafanikiwa kutoka na magoli 2-0. So mechi nne, imagine tumefungwa magoli 2, mechi nne tumeshinda magoli 5, tuko mechi nne tumepata pointi 8, tumetoka katika nafasi ya pointi 19 tumekuja mpaka pointi 27. Tumepotea katika dangerous zone, so now tuko nafasi ya 11. So na expect kwa mwenendo huu wa wachezaji wangu na viongozi kushirikiana na mimi na kunikubali na kuamini kazi yangu, naamini mechi zinazofuatia itakuwa kuna tofauti kubwa sana ndani ya timu ya Gwambina na muonekano mzima wa timu ya Gwambina, adabu ya mpira, discipline ya mpira. Na bila discipline kwenye mpira hamwezi kupata mafanikio. So natengeneza discipline ya mpira. Discipline ya mpira simaanishi kama wachezaji wanakuwa na adabu kwangu mimi. Discipline ya mpira ni kwenye pitch. Kwenye pitch timu inakuwa na adabu gani? Inakuwa shape yake iko vipi? Inakuwa na mwelekeo gani? Inapokuwa haina mpira inakuwa na mwelekeo gani na misingi gani? Inapokuwa na mpira inakuwa inafanya nini? Hii ndio discipline ya mpira, na mpaka sasa hivi nafikiria nimefanikiwa kwa 30%. So na kazi ya kufeed 70% ili kutimiza 100%, na hiyo itakuja tutakaporudi kwenye mapumziko madogo hayo.
Umeshuhudia kwa maana ya tangu ukiwa hapa nchini, hasa ukiwa na Gwambina, kocha mwenzako Cedric Kaze wa Yanga akifutwa kazi. Unafikiri Yanga shida ilikuwa ni Kaze? Kwa sababu ndio timu kubwa hizi hapa nchini na zinazozungumziwa sana.
Unajua nafasi ya ualimu ni nafasi ya pressure. Unatakiwa mwalimu uwe mtulivu, na mwalimu ulivyomwangalia psychology yake, akili yake, alikuwa katulia, lakini kidogo pressure ilikuwa iko juu. Lakini sikuona sababu kwa timu ya Yanga, position yake walivyo sasa hivi timu yake, mazingira yao, kumpa pressure mwalimu alikuwa hajawahi kupoteza game. Hajawahi kupoteza game. Kapoteza game moja na timu bado iko juu kwenye ligi. Na mazingira ya Yanga ilivyo, ukiangalia structure, ukiangalia mazingira yake ya utendaji wake wa timu ulivyo, nitasema it's not fair. Haikuwa fair kama mimi mwalimu kuona mwalimu mwenzangu anafukuzwa, anaondoshwa kwenye kazi wakati timu yake toka yupo nao yeye haijawahi kufungwa, imefungwa mechi moja na bado yuko nafasi ya kwanza au ya pili juu kwenye ligi. So kwangu mimi haikuwa sawa na sijaona sababu gani ya kuwa yeye kafukuzwa. So nitampa sore mwalimu, ndio kazi yetu. Wenye timu wakati wote wakiamua kukuondosha wanakuondosha, lakini sisi kama walimu tutaendelea ku move forward, kufanya kazi yetu, kwa sababu walimu ni watu walikuwa leo wako hapa, kesho wako pale. So jambo hili tunali accept na tunalikubali kwa maamuzi ya uongozi, na tutakuwa na heshima na viongozi wa timu zetu watakapokuwa na maamuzi kama hayo.
Ndani ya miaka mitatu, ndani ya misimu mitatu, huu msimu ambao tumepatwa na msiba, lakini tumeona pia Simba kwa mara nyingine tena ikiingia hatua ya makundi na wakifanikisha yale ambayo yalikuwa yameshindikana kwa miaka ya nyuma, kwa maana ya kupata ushindi ugenini, walifunga kule AS Vita Kinshasa, kule DR Congo. Kiwango cha Simba kama mwalimu kiufundi unakizungumziaje gap la Simba na club zingine za Tanzania?
Ukizungumza kama Simba management yake, administration yake, ya uongozi mzima wa Simba inaiandaa Simba zaidi kimataifa. Simba kimataifa ni kubwa kwa upande wa Afrika Mashariki, nitasema sasa hivi ina value. Hata Simba the way inavyo play ni tofauti na timu yote ya Tanzania inapocheza mechi za kimataifa. Simba ni nzuri kwenye mechi za kimataifa kuliko ni ligi kuu ya Zanzibar ya Tanzania bara. Simba ni nzuri mechi za kimataifa.
Kuliko ni ligi kuu ya Tanzania bara.
Kwa nini?
Kwa sababu mpira wa Tanzania na mpira wa kimataifa unaocheza Simba sasa hivi kwenye shirikisho ni mpira tofauti. Mpira wa kimataifa unakuruhusu wewe ucheze, haukuvamii migoni. Mpira wa Tanzania unakuvamia migoni, contact nyingi, migongano ni mingi. So Simba kwenye mpira wa Kitanzania anatakiwa mwalimu vile vile aongeze nguvu na uwezo wa kuhakikisha Simba mpira wa Tanzania unaendelea kuumudu na kupata matokeo mazuri zaidi na kuwa na confidence zaidi. Lakini machoni mwangu Simba ina confidence zaidi mechi za kimataifa, kwa sababu wachezaji hawagongwi sana, mbio sio nyingi. Inabidi kwenye mechi za kimataifa Simba inakuwa na confidence kwa sababu wana play the way wanavyotaka na wana defend the way wanavyotaka, so mshindi anatakiwa kufanikiwa kiufundi zaidi. Lakini mpira wa Kitanzania Simba inakwenda kuplay the way wanavyotaka, lakini timu wanakwenda kucheza nayo hawakubali Simba wacheze wanavyotaka. Wanapambana nao miguuni, wanapigana miguu, wanagonga sana. Mpira unakuwa mpira wa nguvu kuliko ni akili zaidi. So kwa upande wa Simba unahisi utaona kuna tofauti ligi ya kuu ya bara na mpira mechi za kimataifa. So haraka haraka nitasema Simba kwenye uoni wangu siwezi kuifananisha na timu yote ya Tanzania kwa kipindi hichi. Simba itabakia kuwa Simba. Transformation yake, uongozi ilivyo, mipango yake, mbinu zake, financial yake iko juu. Simba haipati fatiki kwenye kutafuta mechi zake. Timu za Tanzania zilizobakia zote anapocheza mechi za kimataifa, Simba ni nzuri kwenye mechi za kimataifa kuliko ni ligi kuu ya Zanzibar ya Tanzania bara. Simba ni nzuri mechi za kimataifa kuliko ni ligi kuu ya Tanzania bara.
Kwa nini?
Kwa sababu mpira wa Tanzania na mpira wa kimataifa unaocheza Simba sasa hivi kwenye shirikisho ni mpira tofauti. Mpira wa kimataifa unakuruhusu wewe ucheze, haukuvamii migoni. Mpira wa Tanzania unakuvamia migoni, contact nyingi, migongano ni mingi. So Simba kwenye mpira wa Kitanzania anatakiwa mwalimu vile vile aongeze nguvu na uwezo wa kuhakikisha Simba mpira wa Tanzania unaendelea kuumudu na kupata matokeo mazuri zaidi na kuwa na confidence zaidi. Lakini machoni mwangu Simba ina confidence zaidi mechi za kimataifa, kwa sababu wachezaji hawagongwi sana, mbio sio nyingi. Inabidi kwenye mechi za kimataifa Simba inakuwa na confidence kwa sababu wana play the way wanavyotaka na wana defend the way wanavyotaka, so mshindi anatakiwa kufanikiwa kiufundi zaidi. Lakini mpira wa Kitanzania Simba inakwenda kuplay the way wanavyotaka, lakini timu wanakwenda kucheza nayo hawakubali Simba wacheze wanavyotaka. Wanapambana nao miguuni, wanapigana miguu, wanagonga sana. Mpira unakuwa mpira wa nguvu kuliko ni akili zaidi. So kwa upande wa Simba unahisi utaona kuna tofauti ligi ya kuu ya bara na mpira mechi za kimataifa. So haraka haraka nitasema Simba kwenye uoni wangu siwezi kuifananisha na timu yote ya Tanzania kwa kipindi hichi. Simba itabakia kuwa Simba. Transformation yake, uongozi ilivyo, mipango yake, mbinu zake, financial yake iko juu. Simba haipati fatiki kwenye kutafuta mechi zake. Timu za Tanzania zilizobakia zote majority, hata Yanga zinakuwa na fatiki kubwa zinapotoka kuna kucheza mechi zao nje. Mfano mimi Gwambina naona kucheza mechi tarehe 30 mfano Mtwara, Mtwara mbali huko waliko Namungo, 2 days kwenye basi, alafu basi wenyewe nikiingia wachezaji wana miguu inakuwa ina tight. Nikifika ninapokwenda siku mbili nifanye mazoezi ya kuondosha ile fatigue, nifanye mambo mengi ya wachezaji wangu kuwatia kwenye mchezo. Simba hakutani na mambo hayo. Simba wana fly, wakifika wana enjoy, hoteli nzuri, maisha mazuri. So kwangu mimi Simba ni tofauti na klabu yote Tanzania kwa kipindi hichi.
Nakumbuka kabla ya kuja Tanzania, wakati ukiwa London kule nchini England, ndicho kipindi ambacho pia tulimshuhudia Mtanzania Mbwana Ally Samatta, nahodha wa Taifa Stars, akipata nafasi ya kusajiliwa na miongoni mwa timu ambazo bado zinashiriki ligi kuu England, kwa maana ya Aston Villa akitokea KRC Genk ya Ubelgiji. Ulimuona Samatta akishindwa kuonyesha makali yake kama ambavyo ilikuwa Genk. Unafikiri shida ilikuwa wapi kwa Samatta?
Samatta. Ukimwangalia Samatta wa Genk ni Samatta tofauti aliyokuja Aston Villa. Lakini wengine ukimwangalia Samatta wa Genk aliocheza na Liverpool Champions League akascore goal moja katika magoli mazuri katika maisha yake. Ukimwangalia Samatta aliocheza mechi yake ya kwanza au ya pili Aston Villa Wembley Stadium, ilikuwa FA Cup au kombe gani? Final, ilikuwa final, si ndio?
Finali.
Akascore goal. So makocha wa Uingereza walipata shock.
Huyu Mwafrika Mtanzania ametoka wapi na aliyoyafanya mechi mbili imekuwa ni makubwa sana kwa mpira wa Kiingereza. So kwa kuwa makocha wa Kiingereza ni wa hodari sana. Makocha wa Kiingereza wengi wao wamesoma zaidi ya mpira. Wanajua kustadi kitu au kumstadi mtu kwa haraka sana. So wameweza kumstadi Samatta kwa haraka, kwa Samatta ni mchezaji anataka kutumiliwa kwenye timu ya Aston Villa kwa striker wa juu. Azunguke nyuma ya watu yeye ascore. Na ndo magoli aliyoscore mawili ndani ya timu ya Aston Villa. Kwa maana hiyo kwa haraka sana wamemstadi Samatta, akashindwa kufanya alichotaka kufanya kwa sababu defense wa England ni defense wana nguvu, wana speed, wako vizuri. Baada ya hapo Samatta ameanza kupotea katika timu ya Aston Villa. Na ili uwe striker katika mpira wa Kiingereza lazima uscore. Kama uscore you are not striker. So haraka haraka Aston Villa wameona asipoteze wakati, wamemtoa kwa mkopo, na alipokwenda tunamuona Samatta ana perform. Kwa sababu mpira alipokwenda na mpira wa Kiingereza ni mpira tofauti. Mpira wa Kiingereza ni mgumu, ni mkubwa, akili zaidi, maelekezo zaidi kuliko ni unavyojua wewe. Na mpira alipokwenda sasa hivi ni sana mpira wa Ubelgiji, unafanana. Kwa maana Samatta ana deserve kwenda alipokwenda, na nafikiri amefanya kitendo sahihi na timu yake imempa nafasi ya kucheza mpira na anaendelea na maisha ya mpira na mafanikio, atapata mafanikio zaidi nafikiria, kwa sababu alipo akifanikisha ataweza kuendelea mbele. Lakini katika ligi ya Kiingereza ameshindwa kuprove kwa sababu ligi ni ngumu sana, ndio maana akaenda kwa mkopo. Na Aston Villa kumtoa yeye hakupata hasara, kwa sababu sasa hivi Aston Villa imezidi kunawirika, so hakuna pengo kwa kuwa Samatta ameondoka, kwa wao ni sawa. I wish kwa Samatta kuendelea ku move forward na kusaidia timu ya taifa ya Tanzania kujenga confidence zaidi.
Kwa kumalizia malizia kutokana na muda, unaona kuna wakina Samatta wengine pengine tunaweza tukawashuhudia wakicheza Premier League, kwa sababu ndio ilikuwa kiu ya Watanzania wengi, kwa sababu hiyo ndio ligi ambayo inapendwa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki, kwa ligi ambazo zinachezwa barani Ulaya.
Kwa haraka haraka experience yangu ninaiona sasa hivi wakati nimo katika ligi kuu ya Tanzania bara kama mwalimu katika timu za ligi kuu, Samatta amepata bahati na amepambana. Kwanza amepambana kutafuta nafasi, alafu Mungu akamwekea bahati, ndio maana akafika alikofika. Lakini kwa haraka haraka sasa hivi kwa wachezaji wa Kitanzania ninaowaona mimi personally, kuna kazi kubwa sana inatakiwa ifanywe kwa walimu kuprove tunatoa vijana kwenda kucheza mpira Ulaya kama Uingereza, kama Italy, kama Ufaransa, kama Spain. Tuna kazi kubwa sana ya kuprove kwa sababu bado uwezo wa vijana wetu uko chini kwenye ufundi. Na hii inatokana na nini? Inatokana na malezi. Huwezi kubuild mchezaji akishakuwa miaka 15 au miaka 14. Unambuild mchezaji akiwa miaka 6 mpaka miaka 10. Anakuwa tayari ni player. Then anaanza kucheza. Sababu miaka 6 mpaka 10 anafundishwa kucheza mpira. 10 kuja juu hapo mpaka miaka 14 anaanza kufukutiwa uzima wa mwili wakati anacheza. Akifika 16 anakuwa professional player. So sisi mpaka anafika miaka mingapi anakuwa professional player?
18.
So miaka 18 tumeshachelewa. So nafikiria Federation ya mpira wa miguu Tanzania kama TFF wanatakiwa wakae chini, wajitathmini, waangalie tunaanza program miaka mingapi ya kutengeza vipaji wa mpira wa vijana wetu Tanzania. Lakini kwa tuliokuwa nao sasa hivi walikuwa ligi kuu, walikuwa daraja la kwanza, walikuwa daraja la pili, walikuwa miaka 20, miaka 18. Tumeshachelewa kwa kutegemea hata kucheza mpira wa nje wa Tanzania, Ulaya. Nafikiria hili liangaliwe kwa jicho kubwa, tusi expect vijana tuliokuwa nao sasa hivi wenye miaka 18, 19, 20 kupata nafasi kucheza mpira Ulaya, kwa sababu tayari miaka 18, 19, 20 ukiwaangalia na makosa mengi ya kiufundi, na Ulaya hawataki good player, wanataka good enough player. So kuna good players na good enough. Hasa good enough ni yupi? Ni mchezaji aliyekuwa ufundi umekamilika. Good ni mchezaji mzuri lakini ana makosa ya kiufundi. So Ulaya hawahitaji mchezaji kama huyo, na sisi ndio tulikuwa nao wengi hao. So nafikiri tuna kazi kama walimu kuboresha na kutumia mbinu zaidi za kuongeza uwezo wa vijana wetu ili tupate mafanikio katika siku za mbele.
Nafahamu kuwa ulisoma na Ledley King, mchezaji wa zamani wa Tottenham. Ilikuwaje kupata hiyo nafasi ukiwa kule England?
Unajua wenzetu walioendelea wanajaribu kutoa opportunity kwa watu waliokuwa wamekata tamaa. Kuna watu wamekata tamaa, pengine mimi nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa naishi maisha, nafanya kazi sana, Lakini ikatokea opportunity ya Tottenham Hotspur kutoa offer ya sponsorship kusoma masomo ya sports science. So ile opportunity na mimi ikanikuta, nikaifanyia kazi, nikafanikiwa kwenda kusoma sports science physical education level ya diploma, so nika graduate, then nikafanikiwa. Na katika kusoma Ledley King alikuwa ni katika ambassador wa Tottenham. So sehemu ile ni sehemu moja ilikuwa nimekuwa naye karibu na kunipa changamoto nyingi na kunisaidia mawazo mingi ya kuweza kuwa na mimi kuwa la naweza kuwa professional kwa kile ninachokiamini. So mpaka nimemaliza, nimegraduate sports science physical education, then wao Tottenham Hotspur katika kuniangalia wapi zaidi ya udari kwenye sports, wakagundua kama anaweza kuwa mwalimu wa mpira, wakanipa barua nyingine nende FA kuwa mimi nimemaliza kusoma masomo ya sports science physical education, lakini nataka ni specialize kwenye coach. So moja kwa moja sikuanza base, sikuanza level ya chini kwa sababu tayari nimesha graduate kwenye masuala ya sports in general. Nikaanza moja kwa moja level 2. Ni level nitasema ni level iliyokuwa sio ndogo kwa mpira wa Tanzania, kwa sababu nikiangalia leseni za CAF, leseni B au diploma B ni leseni ya mpira wa vijana. So mimi nimeanza moja kwa moja na level 2. Level 2 ni zaidi ya leseni ya diploma B. Then nikaendelea kusoma tena level nyingine ya juu yake zaidi. So now nataka kuprove kile nilichokifanyia kazi, nilichokuwa nakisoma, kuwa nikiimplement na Tanzania wajue kuwa nimo katika mlengo huu wa kutaka kuboresha mpira wetu wa Tanzania kwa vijana wetu wa Kitanzania zaidi.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, mpaka hapa hatuna la ziada. Ilikuwa ni exclusive interview na kocha wa Gwambina ambaye ametoka kule nchini England ambako alikuwa anafanya shughuli zake mbalimbali. Tutaendelea kuwa naye kwa sababu kwa sasa yuko Tanzania. Hii ni sehemu ya kwanza exclusive yetu interview. Nafikiri mara baada ya msimu tutatembelea tena.
Nashukuru, nafikiri atakuwa tupo katika furaha ya kuibakisha timu ya Gwambina katika remaining ligi kuu ya Tanzania bara.
Asante sana, wakati mwingine.
Asante.